Tukafika msikitini ili tuweze kutoa mafundisho kwa ufupi. Kwa hiyo tumewafikia hawa watu 200,000, lakini wale ambao tunawaelimisha moja kwa moja tayari tumeshawafikia watu 16,000. Sasa watu 16,000 maana yake nini? Ni kwamba kama tulilenga kuwafikia 11, tumefikia 16, maana yake umoja wetu huu umesababisha tumefikia lengo na kupita zaidi. Lakini pia kuhamasisha wadau juu ya kupambana na mikopo umiza. Nafikiri mmesikia kila kama mwaka jana hivi TAKUKURU kila kona ya nchi ulikuwa unasikia wamerudisha nyumba, wamerudisha sijui nini, wamerudisha. Kwa hiyo watu wengi, mali nyingi za watu zikarudi kutokana na uwepo wa taasisi zetu. Lakini sisi tunafikiri kwamba baada ya kufundisha haya mafunzo tunayarusha nchi nzima. Wapo wale wanasiasa, wapo watunga sera wanasikia. Kuna wakati hapa Mbeya hata mkuu wa mkoa aliyepita aliwahi tamka kwamba wale wote wanaokopesha fedha kwa mikopo umiza wakamatwe, tutaanza kuwafuatilia. Nafikiri nyewe viongozi wote mlisikia ile kauli. Lakini kwa hiyo sisi tunasema kwamba kauli zote hizi zimekuja baada ya kuiamsha serikali, baada ya kuamsha wadau, baada ya kuamsha watu mbalimbali kwamba jamani, kuna watu wanaumiza wananchi bila sababu yoyote ile. Kwa hiyo tumewafikia watu wengi na wadau wengi wameweza kushughulika na upambanaji wa kusaidia hawa watu ambao wamepata mikopo na wameumizwa na mikopo. Lakini pia kuna watu physically, watu ambao wamefika katika kitengo hiki kwa sababu kama tunavyosema tuna wanasheria. Kwanza tuna wasaidizi wa kisheria kule chini kule. Kwa hiyo mtu ambaye amepatwa shida anaenda kwa wasaidizi wa kisheria. Kama tatizo lake limekuwa kubwa, hawezi kulihendo yule msaidizi wa kisheria, analeta ofisini ambako tunao wanasheria ambao wanawasaidia kusimamia kuprocess kesi hizo. Lakini kwa uzoefu hakuna kesi iliyofika mahakamani. Mtu akiitwa kwa mwanasheria, wanasheria wasomi hao wakikaa na yule tapeli au mwenye mikopo umiza, anasema kwa kweli hapa naomba yaishie hapa hapa. Mambo ya kupeleka tena mahakamani jamani, yaishie hapa hapa. Anakuambia haya basi. Kwa hiyo unakubali kwamba unafuta hayo hizo riba na nini? Anasema nafuta na wala simdai kitu chochote. Kwa hiyo wananchi kama 9 hivi wamenufaika moja kwa moja, lakini walikuwa na thamani ya nani, fedha zao zilizotaka kudhulumiwa ni mamilioni ya fedha. Lakini kwa kupitia mradi huu umeweza kusaidia kuwasaidia wananchi hao. Na kwa kweli tumepata taarifa kwamba hata huko watu wanadhulumiwa mashamba, hasa tukiwa redioni. Tunapokuwa redioni, mtu anapiga simu Mbarali anasema, bwana, mimi nilikopa gunia moja la nani la mbegu, alafu baadaye huyu mtu amenyang'anya heka 5, nifanyeje? Basi mnamshauri. Kwa hiyo tunaona kwamba elimu hii imepita nje ya mipaka ya mkoa wa Mbeya, imefika Songwe, imefika yani eneo lote ambao Baraka Radio inafika, imeweza kufika hiyo elimu.
Nikiona mnatabasamu tabasamu, najua mlishai kukopa alafu mkafaidika na nini na hiyo mikopo. Sasa kwa ufupi tu ni kwamba sisi kama Chuo Kikuu Teofilo Kisanji tukishirikiana na shirika ili ambalo lisilo la kiserikali linalojulikana kwa jina la Legal Services Facility ambalo linajihusisha Na kufadhili miradi inayohusu au inayohusiana na msaada wa sheria, yaani kwa maana wananchi wafahamu haki zao na wajibu wao. Tulionelea vyema kuanzisha au kubuni mradi huu ambao leo tumewaita ili muweze kutusaidia kupata mrejesho. Mradi huu kiufupi ulianza mwaka jana mwezi wa 8 ambapo tuliufungua tukiwa na viongozi wa serikali, lakini pia kuna baadhi ya wadau nafikiri mlikuwepo katika mradi huo wakati wa uzinduzi namaanisha. Na kimsingi tu ni mradi ambao unalenga kuwezesha wananchi wa jiji la Mbeya kuelewa vigezo na masharti au sheria zinazohusiana na nini na mikopo, ili kuwainua wananchi wa Mbeya hasa kina mama waepukane na mikopo kandamizi, Nafikiri wengi wetu kama wadau mmeweza kushuhudia kwa kiwango kikubwa sana huku mitaani au kwenye kata zetu jinsi wananchi wanavyoathirika kwa kiasi kikubwa kuhusiana na hii mikopo. Wengi wamekuwa wakikopa kwenye maeneo ambayo si rasmi, kwa maana ya kwamba hayajasajiliwa kisheria, na hivyo kuepelekea kupata zile hela tunapenda kuziita pesa za nini? Za moto. Yani pesa za moto. Mtu anapewa 200,000 leo, baada ya siku mbili anaambiwa arejeshe shilingi ngapi? 400,000, au baada ya wiki anaambiwa arejeshe 500,000 na vitu kama hivyo. Na hiyo imepelekea sana wananchi hasa wakina mama ambao tunaamini wanateseka kwa kiwango kikubwa, na ndio ambao wamekuwa wakifanya sana hii biashara ya kuomba mikopo ili waweze kujikimu wao na familia. Wanachukuliwa vitu vyao, vinauzwa, wanadhalilishwa. Wengine unakuta baba na mama wote wamekimbia familia, familia imebaki peke yake. Yaani unakuta maafisa watendaji nafikiri ni mashahidi katika hilo. Unakuta wamebaki peke yao, watoto hawana nini? Hawana wazazi kwa sababu ya nini? Ya mikopo. Lakini wengine wamepoteza hadi kazi, wengine wamepoteza hata ile mitaji yao ya mwanzo waliokuwa nayo. Ile mtu anaomba mkopo, kumbe ndo anazidi kucreate nini? Tatizo. Hata kile alichokuwa nacho kidogo kinapotea. Lakini wengine wameuziwa nyumba, wameuziwa mashamba, yani wamebaki hawana kitu kwa sababu ya nini? Ya kutokuwa aware na haki zao, lakini pia wajibu wao katika kufanya nini? Kulipa kwenye hiyo mikopo au katika ku process hiyo mikopo. Lakini ikumbuke kwamba kuna kipindi cha mwaka 2018 serikali pia ililiona hili ikaanzisha au ikatunga sheria ya huduma ndogo za fedha ya mwaka 2018, lakini pia na kanuni zake zilitoka mwaka 2019 ambapo zilielekeza ni vigezo gani na masharti na ni vitu gani vinatakiwa vizingatiwe na hizi taasisi zinazotoa nini, zinazotoa au zinazofanya biashara ya kukopesha, na ikaagiza hiyo sheria kwamba hizi taasisi zote zinatakiwa ziwe zimeshasajiliwa kufikia mwaka huu mwezi wa 4. Mara ya kwanza ilikuwa inaishia mwaka jana 2000 mwezi wa 11, lakini wakawa wameongeza baada ya kuona ni taasisi nyingi ambazo hazijasajiliwa. Kwa hiyo katika kuunga hizo juhudi za serikali, sisi tumeendelea kuuendesha huu mradi katika hizi kata 36 kuanzia mwaka jana kama nilivyosema mwezi wa 8, na mpaka sasa tunaendelea kuimplement tukishirikiana na wasaidizi wa kisheria. Tunafahamu wasaidizi wa kisheria ndio watu ambao wanakutana kwa haraka zaidi na hawa wananchi, na wapo katika kata zote. Kila kata kuna msaidizi wa kisheria. Kwa hiyo tunawatumia wasaidizi wa sheria kama ambavyo wamejitambulisha, na shirika linalotumika ni shirika la Sohipo ambalo liko kule Uyole, na tumeendelea kufanya hizi activities katika kata hizi zote kwa kupitia matamasha, tumepita masokoni, tumepita kwenye mikutano ya nani ya vijiji, ya kata, na sehemu nyingine nyingi, hadi huku stendi tumepita, makanisani na vitu kama hivyo.
Kuongezea kwa dada pale kuhusiana na swala la Nzovwe, pia katika mradi wetu ni kweli kama anavyosema kuna changamoto na tutajitahidi kuzifuatilia, lakini pia tumekuwa tukitoa elimu kwa njia pia ya redio, ambayo redio imekuwa inasambaa kwa kiasi kikubwa sana, na mimi pia nimekuwa ni mdau ambaye nilikuwa nikitoa elimu katika Radio Baraka FM, na nimepokea simu nyingi sana kutoka ukanda wa Nzovwe, Songwe, Tunduma mpaka Mbarali, Ubaruku. Kwa hiyo nitaka nimtoe wasiwasi kwamba pia watu wa maeneo hayo wapo ambao wamepata elimu, lakini kwa hiyo konsani ambayo umeizungumzia, basi tutaona kama wadau wa mradi kwamba wanaiangalia namna gani ili kuweza ikiwezekana kwenda eneo specific kutoa elimu. Lakini mimi kama mimi nimepokea simu nyingi sana za kutoka huko unakosema Nzovwe na Iyunga na maeneo yote haya ya Mbeya, napata simu nyingi sana. Na wakati mwingine challenge zingine tumekuwa tukizitatua kwa njia ya simu, kwa maana kwamba tumekuwa tukitoa ushauri hata baada ya vipindi wamekuwa wakitutafuta kwamba mimi kuna 1 2 3, na tumekuwa tukiwaelekeza wafanye nini. Lakini pia wale ambao tunaona kwamba changamoto zao ni kubwa zinahitaji moja kwa moja kuonana nao ana kwa ana, basi tumekuwa tukiwaelekeza kuweza kufika ofisini na kuweza kuwahudumia. Asante sana.
Naitwa Idi Tua, ni mwenyekiti Umoja wa Maimamu mkoa wa Mbeya. Kwanza nitoe shukurani kwa chuo chetu Teofilo Kisanji kuweza kuliona jambo hili muhimu sana katika jamii, na ni jambo ambalo limewatafuna wananchi kwa sehemu kubwa mno, kwa sababu kama mkurugenzi wetu alivyotangulia kusema, nani hajakopa, na hakuna aliyesema kwamba mimi sijakopa. Ni kwamba 99% tumo katika mikopo. Kwa maana hiyo, kama ikiwa unakopa ili ujiendeleze ama uweze kutatua matatizo yako ambayo yanapelekea kuweza kurudi nyuma, pengine mshahara hautoshi, lakini katika kule kukopa kwako lengo lile la kujikwamua kimaisha halifikiwi kwa ule mkopaji, kwa sababu yule anayekopesha naye ana mtazamo wa kuweza kujiendeleza kimaisha, hana mtazamo wa kusaidia. Hilo ndilo liliopo, mtazamo wa kusaidia, kwamba nimsaidie yule ambaye ametingwa ili aweze kutoka pale alipo kwenda mbele. Mtazamo huo haupo, naye ana mtazamo pia vile vile wa kuweza kusogeza mbele maisha yake. Kwa hiyo katika hili sheria kweli hatuzijui za mikopo. Kama ikiwa wanasheria wenyewe pia wanatapeliwa, hawa wanaokopesha itakuwa ni wanasheria zaidi kuliko hawa wanasheria tunawajua. Sawa sawa na ile desi wakati ule, kama tunaikumbuka ndugu zangu, desi tena iliwekwa maeneo ya Benki Kuu kwa chini pale, mimi nakaa forest ya zamani, maeneo hayo wafanyakazi wa benki ni watu ambao wanashughulika na mambo ya fedha, lakini nao pia walitapeliwa na desi. Kwa hiyo wale wanapokuja washakuwa ni wazoefu ili kuweza kujua namna gani hata akija msomi tunaweza tukambana. Kwa hiyo katika mazingira haya niseme viongozi kwamba hili jambo bado halijasambaa vizuri la elimu ya mkopo. Sijafanya tathmini, lakini kiufupi bado, na pia kutokana na ukubwa wa jambo lenyewe, muda bado pia ni mdogo ambao umetumika. Kwa maelezo hapo, kutokea mwezi wa 8 mwaka jana mpaka sasa hivi, manake hata mwaka bado. Sio tatizo la kulitatua ndani ya muda mfupi, miezi kadhaa. Bado tunatakiwa tuongeze nguvu ili tuweze kuwaokoa wananchi wale ambao wanaingia katika ile mikopo umiza. Nikubali ya kwamba pamoja na mambo ya dini, lakini hao wanadini wenyewe wapo katika mikopo, wanakopa ili kuweza kujikwamua, hatimaye hawajikwamui, wanaingia katika mitihani. Mimi kama kiongozi tayari nimeshasimamia tatizo la mikopo. Muumini wangu ambaye yeye amekwenda kukopa, Ikawa nyumba yake inatakiwa kuuzwa. Nikaitwa nikaelezwa, wakati anakwenda kukopa hajanifahamisha, lakini baada ya tatizo amenifahamisha. Na ni kweli nilifanya juhudi sana kuwatafuta wanasheria wetu hawa ili watusaidie. Swala la kuuzwa likawa limesimama kidogo, ili kuangalia utaratibu, hata ule mkataba wenyewe wa kukopeshana ulifuata taratibu za kisheria mala. Nashukuru kwamba lile jambo liliacha na watu wakawa ni wenye kufanya utaratibu wa kukopa kile kiasi ambacho wamekikopa kwa kiubinadamu zaidi, na likawa hilo jambo limekwisha.
Majina anaitwa Nangise Mwateba, mkuu wa TAKUKURU wilaya ya Mbeya. Kwanza napenda niwapongeze kwa kitu kizuri ambacho mmekianzisha cha kuwaelimisha wananchi juu ya masuala ya mikopo umiza. Lakini mi ningependa kujua, maana wengine mi ndo nimekijua hapa. Ningependa kujua hali ilivyokuwa mwanzoni kabla hamjaanza mradi na hali ilivyo sasa hivi baada ya mradi kuendelea. Yaani sijasikia hapo hali ilikuwaje na sasa baada ya mradi kuanza, je, mmepima huko mitaani kwenye hao watu mliokuwa mnaona wanakopesha mikopo umiza, wananchi bado wanaenda kwa kasi ile ile au wananchi wamepunguza kwenda? Asante.
Hadi leo hii. Niseme ukweli, mwaka jana wakati tunauanzisha huu mradi hali ilikuwa ni mbaya. Kwa maana mimi nachukua takwimu kwa upande wa jeshi la polisi, kwa sababu sisi tulikuwa tunatoa elimu, tunazunguka tunaona kero za wananchi zilikuwa ni nini. Lakini baada ya kuanzisha huu mradi na elimu kuanza kutolewa, yale kwanza watu walianza kutoa taarifa na kujua haki zao za msingi. Baadaye baada ya kuanza kusuluhisha kesi moja na nyingine, nafikiri kakaangu pale, nyingine zilikuwa zinakuja zinakufikia mpaka wewe kwako. Lakini baada ya kwenda kwa kiasi fulani zimepungua. Hata sasa unaweza kukaa mwezi mzima hujapata malalamiko yanayohusiana na mikopo hii ya moto. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba kwa upande wa mradi, waendesha mradi, nawashukuru sana, mmetupunguzia kero kwa upande wa kwetu wa sisi jeshi la polisi. Yaani kwa kiasi kikubwa sasa hizi watu wanaelewa haki zao hasa katika mikopo. Unajua zamani walikuwa wanaweza wakatoka tu wakaenda kwa mwenyekiti, wanachukua vitu wanaondoka. Lakini sasa hizi pamoja na kwamba kwenye mkataba inasema kwamba lazima atanyang'anywa nyumba, hawaendi moja kwa moja. Akifika unamwambia kuna lazima uende mahakamani, lazima uende huku, ndo hapo anapofika kusema sasa sisi hatutaki tufike huko, si ndivyo? Tupewe chetu tufanye nini? Na bahati mbaya vile vyetu huwa vinakuwa vimeshafanya nini? Vimeshapatikana. Na bahati nzuri tumejifunza mbinu nyingi. Kwa mfano kama sasa hizi kuna kipindi wakati tunajadili hapa, walikuwa wanasema wanakukopesha 500,000, lakini kwenye mkataba wanaandika wamekopesha milioni 1. Kwa hiyo wewe mle ndani uwezo ukaona kama kuna riba. Lakini baada ya kwenda nao mradi tumefika mpaka tumebaini hicho kitu, ndio maana unakuta hizo kero nyingine ndogo ndogo zimefanya nini? Zimepungua. Lakini nishukuru pia kwa ushirikiano mkubwa sana hasa kwa upande wa watendaji wa mitaa na watendaji wa kata. Imesaidia sana kuweza kusukuma ili gurudumu. Changamoto tuliyokuwa nayo kubwa ni watendaji, yani wenye viti. Wenye viti bado pamoja na kupewa elimu, najua walipewa, pamoja na kupewa elimu, lakini wamekuwa wagumu sana kubadilika. Kwa sababu unakuta wao ndo wanaosimamia hii mikataba ya hizi pesa za moto na bado wanaendelea. Kwa hiyo waratibu wa mradi hilo nafikiri tuliangalia kwa jicho jingine, tuone namna gani tunaweza tukaendelea kuhamasisha au kutoa elimu kwa wenye viti ili waweze kubadilika, waendane na hii kasi ambayo tunaenda nayo sisi ya saizi.